Imetimia saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, 11 kamili saa za Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu kwenye makala maalum ya Amka na BBC. Nayo katika Amka na BBC leo hii,
Mamlaka ya kulinda mazingira Marekani imepoteza baadhi ya nguvu zake za kupunguza utoaji wa gesi chafu nchini humo.
Je, wajua kuwa mji wa Bukavu nchini DRC ni watatu kwa ukubwa, ukiwa ni mji muhimu unaounganisha maeneo kadhaa nchini humo na nchi jirani ya Rwanda?
Mji wetu unakuwa kabisa na kwa ajili ya mambo mengi, yani utamaduni, sababu sisi tuna kabila nyingi, kabila zaidi ya 450. Katika mji huu zile kabila zote ziko na kila wamoja wana utamaduni wao.
Na tutasikia kutoka kwa kijana na Koleli Thadio Songoli almaarufu BBC mjini Njombe kusini mwa Tanzania, ambaye amekuwa akirekodi matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC tangu mwaka 2014. Je, ni kwa malengo yepi?
Ubora wa taarifa ambazo wanatupa, niliona ni taarifa ambazo sasa zinahitaji kuhifadhiwa.
Lakini kwanza tupate muktasari wa habari kuu za ulimwengu. Msomaji ni Leonard Mubali.
Shukran Ann. Mamlaka ya kulinda mazingira ya Marekani ijulikanayo kama EPA imepoteza baadhi ya nguvu zake za kupunguza utoaji wa hewa chafu. Uamuzi huo wa kihistoria wa mahakama ya juu ya Marekani umewasilisha kikwazo kikubwa kwa mipango ya hali ya hewa ya serikali ya Rais Joe Biden. Kesi dhidi ya mamlaka ya EPA ililetwa na jimbo la West Virginia kwa niaba ya majimbo mengine 18 yanayoongozwa na chama cha Republican. Hong Kong iko chini ya ulinzi mkali inapoadhimisha miaka 25 ya makabidhiano, na Rais wa China Xi Jinping akihudhuria pia shughuli hiyo katika maadhimisho hayo, ikiwa ni ziara yake ya kwanza kutoka eneo la nje tangu mwanzo mwa janga la korona. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameishtumu China kwa kushindwa kutimiza ahadi zake za mwaka 1997 kuhusiana na kuheshimu uhuru wa Hong Kong. Maoni ya Boris Johnson yameungwa mkono na mwanaharakati Finn Lau anayeishi uhamishoni. Mwanaharakati huyo amesema kuwa hata baada ya makabidhiano ya mwaka 1997 ya Hong Kong, bado Beijing imeendelea kukiuka makubaliano ya kimataifa yanayofahamika kama Sino-British Joint Declaration, akisisitiza kwamba anaweza kutoa maelfu ya ushahidi kwamba Beijing inakiuka makubaliano hayo.
Na serikali ya Ecuador na viongozi wa kijadi ama wanaojiita wazawa wametia saini makubaliano ya kumaliza maandamano ya zaidi ya wiki mbili yaliyoambatana na vitendo vya kikatili kwa pande zote mbili zinazopingana. Hatua hiyo ya kutiwa saini kwa makubaliano hayo ni kufuatia mazungumzo ya hapo jana siku ya Alhamis ambayo yalisimamiwa na usuluhishi wa kanisa Katoliki kupitia shirikisho lenye nguvu la raia wa hao wanaojiita asilia lijulikanalo kama CONAIE. Kiongozi wa shirikisho hilo Bwana Leonidas Iza akizungumza kabla ya mazungumzo hayo amesema wanachoshughulikia kwa sasa ni baadhi ya mambo machache tu ambayo hawajakubaliana nayo. Hii ni BBC.
Nam, muktasari wa habari za dunia umesomwa kwako na Leonard Mubali. Unaendelea kusikiliza matangazo maalum ya Amka na BBC. Kuanzia Jumatatu wiki hii tulianza maadhimisho ya miaka 65 tangu matangazo ya kwanza ya idhaa ya Kiswahili, ambako tumekuwa tukiangazia makala na taarifa nyingi tu kutoka kanda la Afrika Mashariki na ya Kati. Unaweza kutusikiliza kupitia FM radio wa shirika katika nchi mbalimbali Afrika Mashariki. Hali kadhalika mtandao wa Facebook, tafuta neno BBC Swahili, na pia kwenye tovuti ya bbcswahili.com kwa taarifa kemkem. Asubuhi hii uko nami Ann Ngugi nikiwa Nairobi, Kenya, na tutakuwa tunaungana na Caro Robi akiwa mashariki mwa DR Congo hivi punde. Na moja kwa moja tuingie nchini Marekani ambapo mamlaka ya kulinda mazingira ya Marekani EPA imepoteza baadhi ya nguvu zake za kupunguza utoaji wa gesi chafuzi. Uamuzi huo wa kihistoria wa mahakama ya juu ya Marekani unawakilisha kikwazo kikubwa kwa mipango ya hali ya hewa ya serikali ya Rais Joe Biden. Kesi dhidi ya mamlaka ya EPA iliwasilishwa na jimbo la West Virginia kwa niaba ya majimbo mengine 18 yanayoongozwa na chama cha Republican na baadhi ya makampuni makubwa ya mkaa ya mawe nchini humo. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Majimbo haya 19 yalikuwa na wasiwasi kwamba sekta zao za umeme zingelazimika kuachana na matumizi ya mkaa wa mawe kwa gharama kubwa ya kiuchumi. Mahakama iliunga mkono mataifa ya kihafidhina na kampuni za mafuta kukubaliana kwamba EPA haikuwa na mamlaka ya kuweka hatua hizo kubwa. Mwanasheria mkuu Eric Schmitt wa Missouri, moja ya majimbo hayo 19, aliuita huo ushindi mkubwa ambao unarudisha nyuma kanuni za kazi za Biden. Mahakama haijazuia kabisa EPA kutengeneza kanuni hizi katika siku zijazo, lakini inasema kuwa Congress italazimika sasa kusema wazi kuwa inaidhinisha mamlaka hii. Congress hapo awali ilikataa mapendekezo ya EPA ya programu za kuzuia kaboni. Makundi ya mazingira yatakuwa na wasiwasi mkubwa na matokeo hayo, kwani kihistoria majimbo hayo 19 yaliyoleta kesi hiyo yamepata maendeleo madogo katika kupunguza uzalishaji wao, ambayo ni muhimu ili kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa. Majimbo hayo yalitengeneza asilimia 44 ya uzalishaji wa Marekani mnamo mwaka 2018 na tangu mwaka 2000 wamepata punguzo la asilimia 7 tu la uzalishaji wao kwa wastani. Inamaanisha kuwa Rais Biden sasa anategemea mabadiliko ya sera kutoka kwa majimbo haya au mabadiliko kutoka kwa bunge la Congress, la sivyo Marekani haitakuwa na uwezo wa kufikia malengo yake ya hali ya hewa. Hii ni hali ngumu kwa rais ambaye aliingia madarakani kwa ahadi ya kuongeza juhudi za Marekani kuhusu mazingira na hali ya hewa. Marekani inachangia karibu asilimia 14 ya uzalishaji wa gesi chafu duniani.
Naam, ni taarifa ya Phyllis Mwatee. Moja kwa moja tunaelekea kule nchi ya demokrasia ya Kongo ambapo tunaungana na Caro Robi. Caro Robi, hapa Nairobi kana kwamba kuna kandarasi maalum ya baridi. Sijui hali ya anga kule mashariki mwa Kongo iko vipi?
Ana habari asubuhi kwanza.
Salama salmin kabisa, kwema.
Mm-hmm. Hali ya hewa hapa ni nzuri, haijapishana sana na Nairobi huku mji wa Bukavu, kwa sababu ni mji ambao uko katika eneo la milimani. Kwa hivyo hali ya hewa ni ya wastani, si ya joto kali, si ya baridi sana, hasa kama asubuhi saa hizi. Jinsi unavyohisi hapo Nairobi ndivyo tunavyohisi hapa Bukavu. Kwa hivyo najisikia tu niko nyumbani kwa kweli, ndio. Na sijui kama Anna unafahamu kwamba huu mji wa Bukavu ndio mji wa tatu kwa ukubwa nchini DRC na una zaidi ya watu milioni 1.5. Mji huu pia ni mji muhimu unaounganisha miji kadhaa nchini DRC na nchi jirani ya Rwanda. Lakini ukosefu wa usalama katika maeneo ya mashariki mwa Kongo umehujumu mipango ya serikali ya kuwavutia wawekezaji, licha kuwa mkoa huu wa Kivu Kusini ndio mkoa wenye utajiri zaidi wa madini na rasilimali asilia za DRC. Meya wa Bukavu Meshak Bilubi Ulengabu amesema kuwa mji huu una nafasi nyingi sana za uwekezaji kutokana na rasilimali hizi ikiwemo Ziwa Kivu. Nilipata fursa ya kumtembelea Meya Ulengabu katika afisi yake na kwanza nilimuuliza historia fupi tu ya mji huu wa Bukavu.
Tangu mwaka 2018, na mji wa Bukavu ni mji mkuu wa provinsi ya Sud Kivu ama jimbo la South Kivu, lakini ulikuwa mji mkuu wa provinsi ya Kivu wakati nchi yetu ilikuwa na province jimbo 8, lakini kufika mwaka 1988 jimbo la Kivu likagawanyika kwa namna ya kujifunza kuangalia decentralization inaweza kuwa namna gani katika nchi yetu, na hao wakakamata jimbo la Kivu kama vile ya kujifunzia. Nchi yetu ya DRC inakuwa na jimbo 26, lakini ni hii imeanza kugawika na ndio inakuwa Sud Kivu, Nord Kivu na Maniema. Na mji huu una wakaaji 1,600,000 na una ma commune, tunaita commune, mitaa tatu. Mji huu una mpaka na Rwanda, mto Ruzizi unagawa Bukavu na Rwanda.
Na kutokana na hilo kwamba mji wa Bukavu unaonekana kuwa mji wa kimkakati, ni mji ambao uko mpakani, ni mji ambao uko pembezoni mwa ziwa Kivu na vile vile mto Ruzizi. Kuna fursa gani kwa wale ambao pengine wangependa kuja kuwekeza katika mji huu wa Bukavu?
Fursa ni nyingi katika mji wa Bukavu. Kwanza watu wenyewe, kiasi cha watu kinaonyesha kama ni soko kubwa kwa vitu vingi sana. Tabia ya watu wengi ni wachuruzi na wengi zaidi ni wachuruzi wadogo wadogo, na mji wetu unakuwa pembeni ya hifadhi ya wanyamapori ya Kahuzi-Biega ambao kuna nyama za kipekee Gorila.
Ndio.
Na pia mji wetu una vyuo vikuu. Vyuo vikuu ni vingi, vya serikali vinaweza kuwa tano sita, lakini vya kipekee navyo ni vingi vile vile, na ile inatuma mji wetu unakuwa kabisa na dynamic sana kwa ajili ya mambo mengi ya culture, yaani utamaduni. Tuna utamaduni ambao unakuwa wa kipekee pia, sababu sisi tuna kabila nyingi katika nchi yetu. Tuna kabila zaidi ya 450. Katika mji huu zile kabila zote ziko na kila wamoja wana utamaduni wao.
Naam, ni meya wa Bukavu Meshak Bilubi Ulengabo kama nilivyozungumza naye hapa mjini Bukavu. Tukitoka hapa DRC tunaelekea moja kwa moja, msikilizaji, hadi Tanzania ambako kijana wa Kitanzania maarufu kwa jina la BBC mjini Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, amekuwa akirekodi matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ya redio na televisheni tangu mwaka 2014 na bado anaendelea na kazi hiyo na mgharimu wastani dola 1.5 hadi 2 kila siku kwa ajili ya manunuzi ya vifurushi vya internet. Na Koleli Thadeo Songoli anasema kuwa nia ya kufanya hivi ni kuhifadhi maarifa kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, ili waweze kuwa na taarifa sahihi na kwamba taarifa hizi sahihi husaidia katika mabadiliko katika jamii na kuchechemua maendeleo. Igan Sala na maelezo zaidi kumuhusu kijana huyo.
Hivi sasa ni saa 11 kamili saa za Afrika Mashariki.
Ukitaka taarifa yoyote naiweza kuipata ndani ya sekunde 2.
Mapenzi yake kwa habari yalimfanya aanze kurekodi vipindi vya BBC Swahili kuanzia mwaka wa 2014 na mpaka sasa amerekodi na kuhifadhi maelfu ya vipindi.
Taarifa nzima ni zaidi ya taarifa 6,000. Lakini kuhusiana na vipande vya taarifa, vipande vya taarifa kwa kweli vipo zaidi ya vipande, yani zaidi ya vipande 1,000 vya taarifa ninavyo hapa.
Hujambo, leo ni Jumanne, siku ya kupiga kura hapa nchini Kenya.
Lakini waweza kujiuliza, licha ya mapenzi kwa taarifa, ni nini hasa msingi wa jitihada hizi binafsi?
Sababu ya msingi ambayo ilinifanya mpaka nikaanza kuyahifadhi matangazo, cha kwanza kabisa ni ubora wa matangazo ambayo BBC wanatupa, ubora wa taarifa ambazo wanatupa. Niliona ni taarifa ambazo sasa zinahitaji kuhifadhiwa.
Licha ya kutokuwa na elimu ya uandishi wa habari, lakini Nakoleli hutumia ujuzi alioupata toka kwa waandishi wa habari wa Njombe kuchakata taarifa alizozirekodi na kuzitenga kwenye makundi mbalimbali.
Nikisha rekodi taarifa redioni, kinachofuata baada ya hapo ni kuconvert kutoka wave to MP3. Baada ya hapo naenda nachambua zile taarifa za muhimu. Taarifa kuhusu uchumi inakaa peke yake, masuala ya kisiasa yote zinakaa peke yake na ninazipa majina.
Wakazi wa mji wa Njombe ambao hufurika dukani kwake kufuatilia matangazo ya BBC wana mtazamo gani juu ya jambo hili?
Mimi huyu kijana na huwa anasikiliza mambo yake haya ya BBC, huwa anafurahi sana na yapenda. Napenda aendelee kutuletea mambo mengine ambayo sisi hatuyajui.
Ni kijana ambaye anafanya harakati nyingi sana ambazo kwamba zinakwenda kutuelimisha sisi kama jamii ya Wananjombe.
Ya msikilizaji, ukiyatafakari hayo, acha nimpishe mwenzangu Phyllis Mwatee akupashe habari za viwanjani. Karibu Phyllis.
Shukran sana Robi. Nianzie Uingereza. Meneja wa timu ya wanawake wa Uingereza Sarina Wiegman amesema safari ya timu yake inaanza Jumatano ijayo watakapoanza michuano ya Euro dhidi ya Austria. Kwa miezi 10 ya uongozi wake kama kocha wa England, kikosi chake hakijafungwa katika mechi 14 zinazoendelea kwenye dimba la nyumbani, ushindi wa hivi punde zaidi ukiwa wa mabao 4-0 dhidi ya Uswizi. Mchezaji wa kimataifa wa Brazil Richarlison naye yuko mbioni kufanyiwa vipimo vya afya kwa klabu ya Tottenham baada ya Spurs kukubali dili ya kumsajili mshambuliaji huyo Kutoka Everton. Paris Saint-Germain nao wamemsajili kiungo wa kati Vitinha kutoka Porto kwa kitita cha euro milioni 40 kwa mkataba wa miaka 5. Na wachezaji wenza wa zamani wa Liverpool Sadio Mane na Mohamed Salah wote wametajwa kwenye orodha ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka shirikisho la Afrika CAF kwa msimu wa mwaka 2021 na mwaka 2022. Ni hayo tu kwenye dondoo za soka Ijumaa asubuhi ya leo.
Unaendelea kusikiliza matangazo maalum ya Amka na BBC. Tuna hizi na taarifa nyingine ambazo tumekuandalia. Je, wajua kuwa mji wa Bukavu nchini DRC ni watatu kwa ukubwa, ukiwa ni mji muhimu unaounganisha maeneo kadhaa nchini humo na nchi jirani ya Rwanda? Utasikia kutoka kwa kijana wa Kitanzania Nakoleli Theodius Hongoli, jina la umaarufu ni BBC, kutoka mjini Njombe, Tanzania, ambaye amekuwa akirekodi matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC kuanzia mwaka 2014. Atakuwa anatupa sababu za kufanya kazi hii ambayo bila shaka sio lele mama. Na katika maadhimisho ya miaka 65 ya BBC Swahili tutasikia kutoka kwa mmoja wa watangazaji nguli aliyekuwepo hapo awali, naye ni Ali Mutasa akiwa Kampala, Uganda. Hii ni BBC.
Huu ni mji wa London. Leo kwa mara ya kwanza BBC London inawasalimia wenyeji wote wasemao Kiswahili katika lugha yao wenyewe. Salamu alaikum.
Ni sauti tulivu ya Oscar Kambona. Matangazo ya kwanza kabisa ya BBC Swahili Juni 27 mwaka 1957.
Siku za Jumanne na Alhamis kila wiki, na twataka kuwaeleza kwa nini tumeanzisha mpango hii.
Imekuwa miaka 65 ya kukupasha habari tendeti na miaka 65 ya kukuburudisha.
Naam, unaendelea kusikiliza matangazo maalum ya Amka na BBC. Uko nami Ann Ngugi nikiwa hapa Nairobi na mwenzangu ni Caro Robi akiwa kule DRC. Caro Robi, bila shaka tumesikia kutoka kwa kijana huyu Nakoleli, yaani amechukua muda mwingi tu kufanya mambo yake ya kurekodi vipindi hizi. Inaonekana ni ana azma kubwa kweli. Sijui maoni yako ni yapi?
Naam, ndo hawa wanaoitwa wapenzi wasikilizaji ama watazamaji, na huwa ni kitu kimoja ambacho kinatutia chachu bila shaka ya kuendeleza kazi hii na kuifanya kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu sio tu kwamba tunatangaza kwa ajili ya mtu kuarifiwa leo Marekani wamesema nini, Urusi wamefanya nini, ni kwa sababu pia ukiangalia ni tunakuwa kwamba ni kitovu cha kuelimisha, kufahamisha, kupasha habari na vile vile pia kuburudisha.
Naam. Na kuburudisha.
Kwa hivyo ukiwa na hilo kwenye akili yako unapokwenda kwenye matangazo, bila shaka utakuwa unajituma zaidi, kwa sababu unajua kwamba unasikiwa na wengi, na wengine wameichukulia kwamba ni kitu ambacho wanataka kukihifadhi ili vizazi vijavyo vije kusikia na wawe na fahari na kuweza kujifunza mawili matatu kuhusu kazi wanazozifanya BBC.
Na bila shaka kabla hujaendelea Caro Robi, labda tuangalie mtandao wa Facebook ambapo naona Doto Manyehe wa Mpendo Chemba, pongezi kwa BBC kwa kufikia miaka 65. Mudi Mabegi wa Kariakoo kule Dar es Salaam pia anasema kwamba anatupata kwa uzuri kabisa. Moses Gwachele pia anasema kwamba yuko Geita, Tanzania, na anatupata na kufuatilia matangazo yetu barabara, na anasema kwamba kuna mwingine hapa Mudi pia anasema kwamba anasherehekea na BBC kwa ubora wa matangazo yetu. Na Caro Robi, uwanjani kwako.
Naam, katika maadhimisho haya ya miaka 65 ya BBC Swahili tumekuwa bila shaka tukizungumza na baadhi ya watangazaji ambao walikuwepo tangu wakati huo, na mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena amezungumza na mmoja wa watangazaji wakongwe Ali Mutasa.
Utangazaji kisayansi ni ule ule, lakini kuna mambo fulani ambayo yanasukuma huu utangazaji uwe vipi, usikike vipi, uonekane vipi. Mambo haya matatu kwa jumla yanafanya kazi kwa pamoja au mbalimbali. Kwanza, swala la teknolojia. Teknolojia ya siku zile na teknolojia ya sasa ni tofauti, imebadilika. Pili, hali za kisiasa katika nchi zetu za Afrika Mashariki na hata kwa sehemu fulani Ulaya, lakini zaidi kwa nchi zetu za Afrika Mashariki kwa sababu mambo yamekuwa yakibadilika. Na tatu, katika uwanja wachezaji leo ni wengi wachezaji, yaani watu wanaotangaza matangazo kwa mfano kama BBC kidunia ni wengi kuliko ilivyokuwa nyakati zile ambapo Ulikuwa mmoja au wawili. Haya ndio mambo ambayo matatu yameingia na kubadilisha sura ya utangazaji kwa jumla.
Ni kitu gani kilichokusukuma au watangazaji gani waliokuvutia ili ujiunge na shirika la utangazaji la BBC?
Kwa sababu ilikuwa sina ninayemjua isipokuwa mmoja tu nilikuwa nikimjua, alikuwa Ahmed Rajab, kwa sababu niliona naye hapa Kampala, alikuja kutembea, nikakutana naye tukazungumza na nini, nikamwambia unajua mimi nina safari ya kwenda Marekani, lakini nitapitia, huenda akapitia London. Akaambia karibu. Mwenyezi Mungu akajalia ikawa hivyo kwa hakika. Nikatoka hapa nikapitia London, nikaonana na Ahmed Rajab na nikaenda idhaa ya Kiswahili ya BBC, alinialika nikaenda pale. Huyo ndio nilikuwa mkimjua. Nikaja nikafahamiana na wengine, kwa mfano ambao walikuwa wamebobea, Ziana Seif marehemu, Ali Adnan au miongoni mwao. Kubwa sana walifanya kujiunga na BBC. Mimi nilikuwa niko London wakati huo. Kabaka wa Buganda alifariki, Mutesa wa pili. Wakawa wanatafuta Mganda anazungumza Kiswahili, kwa sababu Ahmed Rajab alijua niko pale, akaambia yuko huyu Ali Mutasa hapa, tumuite huyu anazungumza Kiswahili. Hivyo ndivyo hatua ya mwanzo ya kuingia ni hivyo, kwa sababu ya kifo cha Kabaka, wakataka kujua mtu kuzungumzia Kabaka, kuzungumzia hali itakuwaje na kadhalika. Hivyo ndivyo alivyoingia.
Na kwa sasa kuna teknolojia mpya katika utangazaji. Unaizungumziaje na wakati wenu ule ambao mlikuwa mnatumia
Kwetu ilikuwa mambo ndio raha ya mambo hayo, kuwa na muda mahali tulikuwa tunatumia tape zile unazikata au na alafu kuna sticky tape inaitwa, unagandisha au katika reels zile za kizamani.
analog?
Kwa hivyo ilikuwa na mambo yake ya kuvutia, raha zake, kwa sababu unakuwa unatumia ufundi tofauti.
Idhaa ya Kiswahili ya BBC imetoa mchango gani katika kukuza lugha ya Kiswahili?
Mchango mkubwa, kwa sababu kwanza kabisa si tu kwa nasikia katika eneo yanazungumzwa Kiswahili, lakini pia katika maeneo kusikozungumzwa Kiswahili. Kwa mfano kuzama Uganda, Kiswahili ni sasa kinazidi kuenea, lakini siku za nyuma ilikuwa kidogo kidogo tu. Lakini kwa sababu ya idhaa ya Kiswahili, kwa sehemu kubwa watu wengi wakawa wanasikiliza kwa kupitia njia ya lugha ya Kiswahili. Watasikiliza Kiingereza na watasikiliza Kiswahili pia. Isitoshe, kuna vipindi chungu zima ambavyo vilifanywa vya jifunze.